Mkuu wa mkoa wa Mtwara, na leo tumekamilisha Korosho Marathon hapa, lakini ukiwa umetoa zawadi nyingi sana mkuu wa mkoa, hongera sana.
Asante sana, nawashukuru.
Shikamoo.
Marahaba, mjambo.
Hatujambo kabisa. Mkuu wa mkoa, kwanza tukupe pongezi. Tumeona vijana wa Mtwara wamehamasika na wamejitoa kwa nguvu zote kuja kuunga mkono Korosho Marathon. Huenda kwa mtu ambaye anakutazama saa hizi yuko Dar es Salaam, yuko mkoa mwingine, anataka kufahamu maana Korosho Marathon ni nini.
Korosho Marathon ni uhamasishaji tu wa zao la korosho ambalo kwa kiwango kikubwa linalimwa katika mkoa wa Mtwara, lakini na mikoa mingine inalimwa. Kwa hiyo sisi tumeona tufanye Korosho Marathon kwa ajili ya kutangaza zao hili na umuhimu wake, ili kulipa hamasa wakulima kuzalisha kwa wingi, lakini kuzalisha kibiashara zaidi, na kikubwa zaidi ni katika kuwasisitiza pia wadau mbalimbali waliongezee thamani kwa kutengeneza viwanda vingi vya kubangua katika nchi yetu.
Sawa, kumekuwa na vijana wengi sasa hivi na vijana wengi wanalalamika kukosa ajira. Ukiwa kama mkuu wa mkoa, kupitia hii hamasa ya Korosho Marathon, huenda kumetoka fursa gani kwa vijana wengi kuweza kujiingiza kwenye zao hili na kuweza kupata ajira?
Fursa za ajira ni nyingi, sio tu kwenye zao la korosho, lakini kwenye sekta ya kilimo sasa hivi Mheshimiwa Rais ameweka mkazo wa kuwasaidia vijana kupitia upande huo kwa initiative inaitwa Build the Better Tomorrow au BBT, ambapo vijana wengi wanapatiwa mafunzo, wanapatiwa stadi mbalimbali ili wakaweze kujiajiri. Kwa hiyo mimi kupitia Korosho Marathon naendelea kuwasisitiza vijana kwamba fursa za ajira pia ziko kwenye upande wa kilimo.
Sawa bana, tukitoka kwenye Korosho Marathon tumeona mkoa wako ni mwaka wa pili sasa, au ni msimu wa pili Wasafi Festival wameupendekeza kuanza hapa. Unahisi wameona kuna tija gani kwenye mkoa wako? Unahisi Wasafi wameona kuna nini kutoka Mtwara mpaka wanaamua kuanzisha uwe mkoa wa kwanza kuanza Wasafi Festival?
Kwanza mimi niwapongeze sana sana Wasafi Festival na mkurugenzi wao Diamond kwa uamuzi huu. Uamuzi huu hakufanya kimakosa. Uamuzi huu unatokana na historia. Katika uzinduzi wa shughuli yake hii, nakumbuka alizindulia Mtwara. Sasa aliona mapokeo ya wanamtwara na ndio maana anaendelea kuwalipa fadhila kutokana na mapokeo yao. Kwa hiyo mimi naendelea kumpongeza, asiache Mtwara. Mtwara ndio iliyompa safari yake ya mwanzo katika Wasafi Festival.
Sawa, kihistoria kidogo. Vitu kama hivi kifanyika kwenye mkoa, kuna vitu vingi vinaongezeka. Mapato ya serikali yanaongezeka. Kama siku ya jana tu tumefika hoteli nyingi zimejaa. Kwa hichi ambacho kinaendelea mkuu wa mkoa, tukitaka tupate neno lolote ile kutoka kwako, Wasafi Festival kuja Mtwara imeongeza kiasi gani cha kipato hapa mkoa wa Mtwara?
Kipato siwezi kukitaja kwa thamani halisi, lakini ukiangalia wananchi wamehamasika, biashara zinafanyika kama mwenyewe ulivyosema, mahoteli yanajaa, vyakula vinanunuliwa, lakini kikubwa zaidi katika wiki yao yote hii waliokuwa hapa wametoa elimu mbalimbali, wamesaidia wananchi katika mahitaji ya kijamii. Kwa hiyo ujio wao umeongeza chachu kubwa ndani ya mkoa wetu kimapato, lakini vile vile katika kutoa elimu mbalimbali.
Sawa, la kumalizia mkuu wa mkoa, huenda kulikuwa na wito kwa matamasha mengine au ni waji Mtwara kwenye masuala kama haya Festival, ulipenda kuwaambia nini mkuu wa mkoa la kumalizia?
Mimi nawaambia waje, lakini wanapokuja wajiandae sana, kwa sababu maandalizi yaliyofanya Wasafi Festival wanaweza wasiyapite, na kwa maana hiyo wakajikuta hawakufanya vizuri. Kwa hiyo wajitahidi kwanza kupitia Wasafi ilivyofanya, watumie kama sehemu ya kujifunza, lakini kufanya vizuri zaidi ili ushindani uwe bora zaidi.
Mimi nashukuru sana mkuu wa mkoa kwa nafasi yako na nikutakia asubuhi njema.
Asante na washukuru, Mwenyezi Mungu awabariki, mkae salama mpaka tukio limalizike na mrudi maeneo yenu salama.
Nashukuru sana.
Asante sana.
Mheshimiwa.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kufuatia kitendo hicho, mkurugenzi wa Wasafi Diamond Platnumz amemteua pia kuwa atakuwa naye kwenye ziara yake, lakini pia atakuwa balozi wa kutangaza utalii kila atakakoenda. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nimkaribishe mwakilishi wa timu nzima ya Wasafi ambaye pia ni mkurugenzi ili aje apokee zawadi ya korosho uliyomwandalia kwa niaba ya timu nzima ya Wasafi.
Karibu.
Afya nzuri ni ile inayoanzia ndani kwanza mpaka nje kwenye muonekano, na sisi tunalitambua hilo na tunajali sana afya yako wewe na familia.
Naam, ndio sababu tumekuwa wazalendo na kukuongezea thamani katika maisha yako kwa kutumia miti shamba, miti ya nyumbani, kukutengenezea bidhaa bora zenye kutibu na kukupa muonekano mzuri na wenye afya.
Nifo Products tuna Nifo Coconut Oil, Herbal Soap, Beauty Gel, Nifo Hair Oil, Nifo Wiper Oil, Nifo Slimming, Miracle Uji pamoja na Miracle Chai yenye kutibu vidonda vya tumbo, kutoa sumu mwilini, kuongeza kinga ya mwili na faida nyingine nyingi sana za kiafya.
Lakini pia Miracle Uji ni uji wa maajabu, unasaidia pia kuongeza hamu ya kula na unanenepesha. Bidhaa za Nifo zinasaidia watu wenye presha, sukari, saratani, inaimarisha mifupa na mifupa inayouma. Zinasaidia pia kuongeza nguvu za kijinsia na kadhalika.
Kumbuka, bidhaa za Nifo zinatengenezwa Mwanza na kusambazwa na mawakala mikoa yote Tanzania.
Kwa mawasiliano piga 0759665555 au 0654777778. Pia follow Instagram yetu flora_nitetee2, Nifo Beauty College na Nifo Products.
Nifo Products ni mkombozi wa afya zetu. Karibuni wote tujivunie cha kwetu.